Praise him, praise him, praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him, praise him, praise him when the sun goes down. Oh, tumsifu kweli, tunaweza kusimama, tumsifu asubuhi, tumsifu saa sita, tumsifu huyo Bwana, tumsifu mfalme wetu, tumsifu hata jioni. Ah, tumsifu, tumsifu, tumsifu asubuhi, tumsifu saa sita, tumsifu Bwana wetu, tumsifu Mungu wetu, tumsifu hata jioni. Haleluya, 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 asubuhi, haleluya, saa sita, haleluya, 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 saa jioni. Oh, haleluya, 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 asubuhi, haleluya, saa sita, haleluya, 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 hata jioni. Na tumpende, tumpende, tumpende asubuhi, tumpende saa sita, tumpende Yesu wetu, oh, mfalme wetu, tumpende hata jioni. Hebu mwambie asante Bwana.
Oh, thank you,
Asante Bwana, Twalihimidi na kusujudu jina lako.
Asante Yesu. Baba,
We bless you, Lord Jesus.
We give you the glory.
We give you all the glory and honor. Mighty is your name.
You have been a good God.
Hallelujah.
A wonderful God.
Hallelujah.
Thank you.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
We thank you, Lord. We bless you, Lord Jesus.
Praise and glory, my Father.
We acknowledge you, Lord.
Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Bless you.
Father, the whole of this year,
Bwana, tazama mwaka huu
it has not been easy
haikuwa ni rahisi
in the political arena,
katika maeneo ya kisiasa,
in the physical and social aspect of life.
katika maisha kiasili kwa yote,
Oh, Father, even in the spiritual life,
hata katika maisha ya kiroho.
there are a lot of turbulences that has taken place.
Kuna mambo mengi ambayo yametukia,
But Lord, we want to bless you and we want to praise you.
lakini Bwana, tunataka kushukuru na kukusifu.
You've saved our elder Chege together with the two boys from that accident.
Umemwokoa Elder Chege pamoja na jamii yake katika ajali hiyo.
Lord, we just want to praise you.
Tunataka kukushukuru na kukusifu.
There are many other things that you have done unto us.
Kuna mambo mengi ambayo umetutendea.
And Lord, we just want to say thank you.
Tunataka kusema asante.
We want to bless you, Lord.
Tunataka kusema ni asante.
We want to praise you.
Tunataka kushukuru.
We give you all the glory.
Tunakupa utukufu wote.
It is in Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tuomba.
Let everybody say amen.
Kila mmoja aseme amina.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
We may have our blessed seats.
Tunaweza kukaa katika viti vyetu.
I'm grateful to the Lord
Nashukuru Mungu sana
that has been faithful to me
ya kwamba amekuwa mwema na mwaminifu kwangu
and even to our family and the church at large.
na hata kwa jamii na hata kwa kanisa nzima.
Thank you for those of us who had gone places for visit and now you are back.
Asante kwa wale ambao walikuwa wamesafiri na wamerejea tena.
I know most of the people will be coming back, say, next week.
Najua kwamba wengine watakuja baada ya juma hili.
We need to commit them before the Lord.
Tunastahili kuwakabidhi mbele za Bwana.
There are a lot of fatal accidents that are taking place.
Kuna ajali nyingi ambazo zinafanyika.
And we want to believe God that our people, as they will be coming back or going to wherever, the Lord will be with them.
Tunataka kushukuru Mungu kwamba watu wetu watakapokuwa wakirejea kutoka manyumbani, Mungu atakuwa pamoja na wao.
It is a Sunday that is packed with thanksgiving.
Ni Jumapili ambayo imejawa na shukrani nyingi.
And when we evaluate, we look back,
Tunapotazama nyuma,
you see the things that the Lord has done unto us.
tumeweza kutazama na kuona mambo mengi ambayo Mungu ameweza kututendea.
And that one gives us faith
Na hiyo inatupa imani
so that we may look ahead
ndiposa tukaweze kutazama mbele
to the things that are yet to be done with our Lord.
na kwa mambo ambayo tunatarajia Mungu akatutendee.
We give God all the glory.
Tunakumpa Mungu utukufu wote.
I want us to delve into the Word of God this morning.
Ningetaka tuingie katika neno la Mungu asubuhi ya leo.
Could you open your Bibles in the book of Joshua chapter 3?
Basi fungua pamoja nami katika neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua mlango ni wa 3.
We are going to have our reading as from verse number 13, 14, 15, up to 16.
Tutaenda kusoma neno letu kutoka mlango wa Yoshua mlango wa 3 aya ya 14, 15, 16.
Joshua chapter 3.
Yoshua ni mlango ni wa 3.
May the Lord help us as we read it.
Mungu atuwezeshe, atusaidie tunapoenda kuisoma.
Amen.
Amen.
The Bible says in verse number 13,
Neno la Mungu linasema katika Yoshua mlango wa 3 aya ya 13,
and it shall come to pass as soon as the soles of the feet of the priests who bear the ark of the Lord, the Lord of all the earth, shall rest in the waters of the Jordan, that the waters of the Jordan shall be cut off, the waters that come down from upstream, and they shall stand as a heap.
itakuwa wakati nyayo za makuhani waliochukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chunguu.
Verse number 14. So it was when the people set out from their camp to cross over the Jordan, with the priests bearing the ark of the covenant before the people.
Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu.
Verse 15 says, and as those who bore the ark came to the Jordan, and the feet of the priests who bore the ark dipped in the edge of the water, for the Jordan overflows all its banks during the whole time of harvest.
Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Verse 16, the Bible says that the waters which came down from upstream stood still and arose in a heap very far away at Adam, the city that is beside Zaretan. So the waters that went down into the sea of the Arabah, the salt sea, failed and were cut out, and the people crossed over opposite Jericho.
Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka kakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko.
May the Lord bless the reading of his word.
Mungu akaweza kubariki usomaji wa neno lake.
Father, we want to thank you for this moment and time as we want to delve into your word.
Baba, tunataka kushukuru kwa wakati huu tunapotaka kuingia katika neno lako.
Give us the utterance.
Tupe usemi,
Enable us, oh Father, also to listen
tuwezeshe hata kuweza kusikia
and to articulate to the things that we are hearing.
na yale ambayo tunaoenda kuyasikia tukaweza kuyatekeleza.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu tuomba.
Let everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Today, my dear brothers and sisters,
Siku ya leo ndugu zangu, dada yangu,
I want us to look into something that we all know.
leo ningetaka tutazame jambo ambalo sisi zote twalifahamu.
One, we know about Joshua,
Jambo la kwanza, tunafahamu mambo ya Joshua
and also the topic that we have today.
na ile somo ambalo tuko nalo siku ya leo.
It is not that complicated.
Si somo ambalo ni ngumu sana.
My topic this morning
Somo langu asubuhi ya leo
is faith-driven action.
ni matendo ambayo yanaongozwa na imani,
Faith-driven action.
ama imani ambayo inaongozwa na katika matendo.
Ambayo ina msukumo wa matendo.
Una msukumo wa matendo.
Faith-driven action.
Imani ambayo ina msukumo wa matendo.
I am not going to substantiate everything,
Sitaenda kuelezea mambo yote,
but I want us to see something here.
ningetaka tutazame jambo hapa.
One,
Moja,
when Moses led the children of Israelites from that land of Egypt,
kutoka wakati Musa alipowatoa wale wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri,
he led them out of bondage.
akawatoa kutoka kwa utumwa.
And this is the second time.
Na hili ni wakati wa pili.
Now it is in the dispensation of Joshua.
Sasa ilikuwa ni wakati wa mwongozo wa Yoshua.
That other time it was Moses.
Ule wakati mwingine ilikuwa ni Musa.
But right now it is Joshua.
Sasa imefikia ni wakati wa Yoshua.
Moses led them out of Egypt.
Musa aliwatoa kutoka Misri.
Joshua is having a new mandate
Sasa Yoshua ako na jukumu jipya.
that he is leading them to the promised land.
Sasa anawaelekeza katika nchi ya ahadi.
Those are two scenarios.
Hayo ni matukio mawili
They are different.
ambayo ni tofauti,
And God wants to deal with each one of us in different ways.
na Mungu angetaka kuhusika nasi katika njia tofauti kwa kila mmoja wetu.
I want to say this.
Ningetaka niseme hivi,
It was during the times of Joshua,
ni katika nyakati za Yoshua
they want to cross River Jordan.
wangetaka kuvuka mto Yordani.
I must say I'm so much privileged. I know some of you or other people might have gone to Israel.
Najua pengine wengine wetu na wengine wameshafika katika nchi ya Israeli.
I had the privilege of not only seeing and washing my hands in Jordan River,
Si tu kwamba niliweza kuwa nafasi ya kuweza kwenda kunawa mikono katika mto Yordani,
but I went inside and baptized people in River Jordan.
hata nikaweza kuingia ndani ya mto Yordani na hata kubatiza watu.
We were with my wife, and she's a witness.
Tulikuwa pa na mke wangu na ni shahidi.
It is not a simple river per se,
Si mto tu rahisi tu,
but we were told as to where we could stand as we baptize people.
na hata pia tukaelekezwa mahali ambapo tutasimama wakati tunabatiza watu.
And so River Jordan is not an illusion.
Mto Yordani si tu mambo ya
It's not an imaginary thing.
si kitu ya kuwazia tu.
It is a real river and it is still there today.
Ni mto ambao ni halisi na upo pale hata saa hii.
And they're telling us the times that they were told to pass over, to cross over,
Walituambia kwamba wakati walielemewa kwamba waweze kuvuka ng'ambo ile ingine,
you could find in the readings that we've read that it was during flood time.
na unaona katika somo ambao tumesoma ilikuwa ni nyakati za mafuriko,
It was a season of harvest, but then it was also a flood time.
ilikuwa ni nyakati za mavuno, lakini pia ni wakati ambao ulikuwa wamejaa mafuriko.
So the Bible stipulates that the banks of River Jordan, you could not see the banks of it. They were all flooded.
Basi Biblia inasema kwamba ukingo za mto Yordani haungeweza kuziona kwa sababu ilikuwa imeshafurika.
And some could question,
Na hata mtu angejiwaza,
why can't Joshua think like a wise person?
kwa nini Yoshua hangefikiria kama mtu mwerevu?
He should have waited until the dry season.
Angengoja subiri mpaka wakati wa kiangazi, wakati kumekuwa kiangazi.
This is not the right time to do this.
Huu sio wakati ule wa kufanya hivyo.
And that also happens to us.
Hata kwetu huwa inafanyika.
It happens that sometimes you are told this is not the right time.
Inafanyika. Wakati mwingine tunaambiwa huu sio wakati ambao ni sahihi.
When we were building this house, I was told the Dandora people have no money.
Wakati tulikuwa tunajenga nyumba hili, basi tulielezwa kwamba huu si wakati, watu wa Dandora hawana pesa.
Why should you come up with this gigantic building?
Mbona uje na jumba kubwa kama hili wakati kama huu?
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord. It happens in each and every generation.
Amen. Inafanyika katika kizazi chochote kile, inafanyika.
It happens. Whenever you want to do something unto the Lord,
Jambo lolote unalotaka kulifanya kwa ajili ya Mungu,
there are some obstructions.
basi kuna pingamizi kadhaa.
There are a lot of opposition.
Kuna ile hali ya pingamizi, kuna mambo ambayo zinafunga.
There are some hurdles. But listen, my dear brother and sister, Jordan represents a boundary between the wilderness of wandering and the promised land.
Ndugu dada, nisikize. Yordani, basi Yordani imekuwa ni hali ile ya kuweza ni mpaka wakati ya jangwa na
Mpaka, yes. Between the wilderness and the place of inheritance, the promised land.
basi ilikuwa ni jangwa pamoja na kati ya jangwa na nchi ya ahadi.
So you find Joshua is now leading the people out of the wilderness
Basi unamwona Yoshua anawaongoza watu toka katika jangwa
And they have to cross this river Jordan
Ni lazima wangevuka ule mto Yordani
so that they may enter into the other side
ndiposa wakaweze kuingia pande ile nyingine,
and go straight up to the promised land.
waende katika nchi ya ahadi.
So it is a boundary.
Ilikuwa tu ni mpaka.
I started by saying, church,
Nilitangulia na kusema kanisa
that Moses took them out of bondage.
na kwamba Musa aliwatoa kutoka katika nchi ya utumwa,
And Joshua is leading them into the land of inheritance.
na Yoshua anawaongoza kuwaelekeza katika nchi ya ahadi.
What am I saying?
Nasema nini?
When you come out of bondage,
Unapotoka katika utumwa,
you do not stagnate.
wewe hausimami tu.
Hallelujah. There is still a journey.
Kunayo safari ya kuendelea.
There is still a journey.
Kunayo safari.
So you do not stagnate because I'm born again, I'm born again, I'm born again, and that's the end of it.
Haukai tu pale umesimama wasema nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka.
No.
La asha.
And it is sad that there is where some of us have plateaued.
Ni huzuni kwamba wengine wetu hapo ndipo tumesimama tu, tumekaa tu pale
We are there in the plane of salvation.
katika maeneo tu haya ya wokovu.
But we have lost the vision
Tumepoteza maono
of knowing that we are going to another land.
ya kwamba tujue kwamba kuna mahali kwingine tunaendelea kwenda.
Can somebody say amen?
Tuaseme amen.
You know what is happening?
Unajua inafanyika nini?
The system of this world
Ile hali ya ulimwengu huu
has caught up many of us
imetushika wengi wetu,
who are saying, I am born again, spirit-filled, heavenly bound.
wale ambao wanasema kwamba nimeokoka, nimejazwa na Roho na hata naenda mbinguni.
You are not afraid of testifying.
Hauna ule uoga ya kushuhudia,
You are the zeal of going to the street meetings.
uko na ile mori ya kwenda nje katika barabarani na kuhubiri,
You are the zeal of going to the prayer meetings.
uko na ule mori ya kwenda hata katika maombi.
But right now, those things have been curtailed.
Lakini mambo hayo yote sasa yamekatishwa,
Totally curtailed.
yamekatishwa.
The vision of knowing that we are headed somewhere is no longer there.
Maono ya kwamba tunaelekea mahali haipo tena.
Joshua was told, yes, Moses is dead,
Yoshua, Musa amekufa.
but now take up
Sasa chukua jukumu
and proceed.
na uendelee, waongoze hawa watu
Lead these people to the land of promise.
katika nchi ya ahadi.
Bwana asifiwe.
Amen.
The land of promise,
Ile nchi ya ahadi,
I want to give you a proper interpretation.
ningetaka nipatie ukweli wa hiyo.
With them, they were going to the land of promise.
Walipokuwa wanaingia katika nchi ile ya ahadi, kwetu sisi nchi ya ahadi,
To us, the land of promise is not heaven.
nchi ya ahadi si mbinguni.
The land of promise that we are seeing here,
Nchi ya ahadi ambayo tunaona hapa,
with them there was a land,
kulikuwa na nchi, na hiyo ni Kanaani.
and that was Canaan. If you are a good Bible reader,
Kama wewe ni msomaji sahihi wa neno la Mungu, utaona pale Kanaan kulikuwa na wale wa Jebusites
you will find that in Canaan there were Jebusites. Jebusite, whatever the name. And there were Hittites.
na hao Wahiti
And there were a lot of other tribes in Canaan.
na makabila mengi ambayo yalikuwepo kule Kanaani.
So to us, the Canaan that we have is in Christ.
Kwetu sisi Kanaan ambayo tunaijua
The right metaphor or the right interpretation would be being in Christ.
ni kwamba ile hali halisi ya kuweza kutafsiri Kanaan ni nini kwetu ni kuwa ndani ya Kristo.
Because when you are in Christ, you are still waging war.
Unapokuwa ndani ya Kristo unapiga vita.
In Canaan, they were told now to wage war.
Kule Kanaan wakaambiwa kwamba ni lazima wapige vita.
Yes, we have taken the promised son, Jesus.
Ndio tumechukua ahadi, mwana Yesu, ni lazima tupige vita.
We have to wage war. That does not mean that we should just keep quiet.
Hiyo haimaanishi kwamba lazima tunyamae.
So I want us to understand The right interpretation
Ni lazima tuelewe Ile ukweli wa jambo hili, tafsiri yetu kwetu sisi, kwao
for us. To them, Canaan was a physical land.
Kanaani ilikuwa ni nchi halisi.
To us, Canaan is being in Jesus.
Kwetu sisi Kanaani ni kuwa ndani ya Kristo Yesu.
Canaan is not heaven.
Kanaani si mbinguni.
With us, after having Jesus,
Kwetu sisi baada ya kuwa na Yesu
we are not going to a physical Canaan.
hatuendi katika nchi ya Kanaani.
There is a new Jerusalem.
Kuna Yerusalemu mpya.
Hallelujah.
Haleluya!
There is where we are headed.
Na hapo ndipo tunapoelekea.
To them, Canaan, Israel, it was physical.
Kwao Kanaani, Israel ilikuwa pale katika nchi ya ahadi.
To us, Canaan, being in Jesus.
Kwetu sisi Kanaani ndani ya Yesu Kristo,
And we have another location that is heaven.
na kuna mahali kwengine kwetu ambao ni mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I want us to understand it from that perspective
Ningetaka tuifahamu hivyo
so that you will know the word.
na kwamba uweze kujua neno.
Now, as Joshua was now leading the children of Israelites
Wakati Yoshua alikuwa anaongoza wana wa Israeli
so that they may go across Jordan,
ndiposa wavuke mto Yordani,
as you have read and you can still go and read, the high priests were told to carry the Ark of the Covenant.
na hapo utakapoenda usome na utakapofika kusoma uendelee kusoma, utaomba kwamba walielewa kwamba makuhani wakuu waweze kuingia wakuchukua ambao wanabeba sanduku la agano.
The Ark of the Covenant, they were to carry,
Sanduku la agano walikuwa wanaibeba,
and they were to enter River Jordan.
walikuwa waweze kuingia katika mto Yordani.
Assuming this is River Jordan.
Tazame kwamba huu ni mto Yordani,
Now, they were to still enter,
wataingia
even as they carried the Ark of the Covenant.
wanapokuwa wamebeba ile sanduku la agano,
Their feet started getting wet,
basi miguu yake wakaanza kuwa yako na maji, wakawa wanaingia.
and they were still moving in. I want to tell us the scenario that Moses had
Nataka tuseme ile neno ambayo Musa alikuwa nayo
is different with the scenario of Joshua.
ni tofauti na hii ya Yoshua.
Can somebody say amen?
Amina.
For Joshua, he was told, stand still.
Kwa Yoshua aliambiwa simama imara.
For Moses, he was told to stand still.
Kwa Musa ndiye aliambiwa simama wima.
But for Joshua, he was told to move.
Kwa Yoshua aliambiwa enenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
God works differently at a certain dispensation.
Mungu hufanya mambo tofauti katika hali tofauti.
The Ark of the Covenant,
Sanduku la agano
it was the right interpretation of the presence of God.
ilikuwa ni hali halisi ya uwepo wa Mungu.
That was the presence of God.
Hiyo sanduku la agano ilikuwa ni uwepo wa Mungu.
They wanted to cross over,
Walikuwa wanataka kuvuka ng'ambo ingine,
but then they had to have the presence of God.
na ni lazima wangeweza kuwa na uwepo wa Mungu.
Now, after saying those words,
Nikisema hayo mambo,
I want to go now into the 3 points that I have, or 4, and we'll call it a day.
ningetaka kuingia katika mambo matatu ama manne ambayo niko nayo, alafu tuseme yatosha.
Remember, our topic is faith-driven action.
Imani inayoelekeza hali ya matendo.
The Bible tells us faith without work is what?
Biblia inasema imani bila matendo imekufa.
Is what? Dead. Ask your neighbor, do you have a dead faith?
Je, uko na imani ambayo imekufa? Uliza jirani yako, je, hebu uliza jirani yako, je, imani yako imekufa?
Hey, ask your neighbor. Austin, ask your neighbor.
Uliza jirani yako, je, imani yako ipo ama imekufa?
Because I can see some of us, we say we have faith, but there is no faith.
Ninaona wengine wetu wanasema kwamba tuna imani na hakuna imani, na kwa sababu hakuna matendo.
Because there's no action. Faith without works is dead.
Imani bila matendo imekufa.
And I want to say again,
Nataka niseme hivi tena,
without faith,
bila imani
it is impossible
na haiwezi ni ngumu, ni ngumu kupendeza Mungu.
to please God. That is Hebrews 11:6.
Waebrania 11:6.
Without faith,
Bila imani
we are in this wilderness.
tuko katika hili jangwa, tuko hapa
We are here and we must wage war.
na ni lazima tupige vita,
And our war that we are waging, it is the promised Son, Jesus Christ, who is in us.
na ile vita tunayopiga tuko na Yesu Kristo aliye yuko ndani yetu,
Causes the world not to be pleased with you.
ambayo inafanya hata ulimwengu ukuchukie.
Because the system of the world is going contrary to your faith.
Ni kwa sababu ile hali ya ulimwengu inaenda kinyume na imani yako.
But some of us have been taken in and they are swinging in the system of this world.
Na wengine wetu tumeshabebwa na ile hali katika hali ya ulimwengu huu na kuishi na kukaa kama ulimwengu.
Let them laugh at you.
Wacha wakucheke,
Let them ridicule you.
wacha wakudhihaki.
But my brother, sister, move on.
Ndugu yangu, dada yangu, endelea kusonga mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let them put on clothes that you are not supposed to put on.
Wacha wavae mavazi ambao wewe haustahili kuvaa.
My brother, sister, move on.
Ndugu, dada, mwendelea, songa tu mbele.
Move on. I want to say we have a place that we are heading to.
Ninataka kusema kwamba kuna mahali ambapo tunaelekea,
And the system of this world,
na hali ya katika mambo ya ulimwengu huu,
we are in the world of bribery.
tuko katika ulimwengu ambao ni wa hali ya ufisadi.
Ufisadi. The world is corrupt.
Ulimwengu umeharibika.
And there are a lot of things that are happening.
Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika,
Sad to say that even Christians,
hata ni kuhuzunisha kwamba hata Wakristo
they are the ones activating them.
hata hao ndio wanayechochea.
In other words, they are denounced. They have denounced the Christ that they have and also the heaven that they are headed to.
Basi pia hata wameweza kupinga ile hali ya imani ambayo wako nayo na mahali wanapoelekea.
Number one, in this text that we have read,
Jambo la kwanza kwa yale somo ambayo tumesoma,
I just want to mention about three or so things. Number one,
ningetaka niseme matatu katika mambo hayo. Moja,
for us to cross River Jordan,
kwetu sisi kuweza kuvuka mto Yordani,
which to us, it has a lot of symbols.
ambao kwetu sisi ina ishara nyingi.
To us, some of the people say River Jordan could be an obstacle.
Wengine wetu wanasema kwamba mto Yordani ni kizuizi.
Some say River Jordan is a symbol of death.
Wengine wanasema kwamba mto Yordani ni ishara ya kifo.
When you will cross the Jordan to the other side, you'll have died.
Utakapovuka mto Yordani, hiyo basi ni kufa, umekufa.
There are a lot of symbols
Kuna ishara nyingi
and a lot of metaphors and interpretation.
na usemi mwingi.
But I want to say this.
Ningetaka niseme hivi,
It doesn't matter.
haijalishi,
What matters, number one,
ndio inajalisha. Jambo la kwanza,
faith must be number one.
imani ndiyo jambo la kwanza.
Faith.
Imani.
The miracle did not happen
Miujiza haikutendeka
while the priests were outside the banks of River Jordan.
wakati wale makuhani wakiwa kando ya ule mto Yordani.
The miracle happened
Muujiza ulitendeka
when they stepped in
wakati walianza kuichukua hatua ndani ya mto Yordani,
by faith, entering into the River Jordan.
kwa imani wakiingia katika mto Yordani.
There are a lot of obstacles.
Kuna pingamizi nyingi,
Vijana, there are a lot of things that will come.
kuna mambo mengi kwa vijana ambayo yatakuja,
But I want you to believe God.
lakini nataka umwamini Mungu,
Because if the men and women are causing you vijanas not to see heaven, I'd rather not get married.
Basi kama wababa na wamama watakuzuia wewe kuweza kuingia mbinguni, heri nikome kuoa.
Nasikia wengine wanasema hapo pastor umetudanganya.
Umetugonga. Umetugonga.
And that is the truth.
Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
I want to be in the faith of our Lord Jesus Christ.
Ningetaka niwe ndani ya imani yetu Yesu Kristo.
I want to do things according to the will of God.
Ningetaka kufanya mambo kulingana na uhalisi wa ukweli wa neno la Mungu.
Listen, my dear brothers and sisters, don't just get married to somebody who is smart, who is educated, who has money.
Ndugu dada, nisikizeni.
That is not the qualification.
Usiolewe tu na mtu ambaye yuko sawa, nadhifu, ako na pesa, amesalimika.
How many have money? How many are doing so well, but they do not know about God?
Ni wangapi wako na pesa, wako na mali, wako na vitu vyote, lakini hawana Mungu?
Let me tell us,
Wacha nituambie,
when we were getting married with my wife here,
tulipokuwa tunaoana mke wangu hapa,
we were not well to do.
hatukuwa tuko sawa.
Not at all. In this ministry, I've been abused.
Hii huduma nimekuwa nikitukanwa.
Hata kaone, ana hata hurubaro.
Hata
Kaone, ana hata hurubaro. Hata baiskeli ajui njia yake.
Uongo.
But let me tell you,
Niwaambie,
our God is a faithful God.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So listen, faith must be number one.
Imani jambo la kwanza.
Things that pertains to the will of God.
Mambo ambayo yanatendeka katika mapenzi ya Mungu.
Faith in God.
Imani ndani ya Mungu.
That you have faith in God.
Uko na imani ndani ya Mungu.
You are not frightened. You are not bashful.
Wewe hauogopi.
You believe in God.
Unaamini Mungu.
That God will provide.
Ya kwamba Mungu atakupea.
God will enable you.
Mungu atakuwezesha.
In this wilderness, God will be with you.
Katika jangwa hili, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
We are going to cross over to the other side.
Tutavuka ng'ambo ile ingine.
We are going to 2026.
Tutaingia 2026.
I want to tell us,
Nataka nikwambie,
crossing River Jordan with the presence of God is so real.
kuvuka ng'ambo ile ingine Yordani, kunakuwa na uwepo wa Mungu ni halisi, ni kweli.
We want to go with the presence of God.
Tunataka kuvuka na uwepo wa Mungu.
With our own ideology, useless.
Kwa akili zetu ni bure.
With our own power.
Na nguvu zetu.
With our own planning.
Na pesa zetu.
With our own strategies.
Na mpangilio yetu.
Useless.
Bure.
We must have the presence of God.
Ni lazima tuwe na uwepo wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah. The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
When you have faith in God, the presence of God is there.
Unapokuwa na imani ndani ya Mungu, kuwa na ile uwepo wa Mungu iwepo.
This teaches that God often work and he wants to see when you have faith in him, and then he will demonstrate his power.
Basi inatufundisha kwamba wakati tunapokuwa na uwepo wa Mungu, hapo ndipo Mungu anadhihirisha nguvu zake.
When you walk in faith,
Unapotembea katika imani,
he demonstrates his work.
anadhihirisha matendo yake.
He can demonstrate the power that he has towards what is happening in your circumstance.
Anaweza kudhihirisha nguvu zake katika ile hali ambayo unayopitia.
Listen, my dear brother, sister.
Nisikize ndugu dada.
In this case, they had to have the wet feet.
Katika hali hii, ni lazima wawe na miguu ambayo iko na maji.
The wet feet.
Maji katika miguu yao.
Before the river stopped.
Kabla mto uweze kukauka.
Your feet that is wet will show That you have faith in God. You are not going with a canoe, with a boat. You are entering River Jordan, and yet it is still flowing.
Wakati huo unapopata kwamba uko na maji katika miguu yako, ni kumaanisha kwamba hukuwa unatembea katika merikebu, bali ulikuwa umeshaingia katika ule mto Yordani, na hapo ndipo mto utaweza kusimama.
Wet feet before removing all the obstacles.
Basi ni mto ambao maji, wakati unapokuwa uko na maji, umeloa maji, na kabla ukaweza kuondolewa ile pingamizi.
Just looking at this scenario,
Tukiangalia hali hii
are your feet wet
ya je, miguu yako iko imeloa maji
as you walk by faith?
wakati unatembea katika imani?
You want God to move. Is your feet, are they wet?
Je, ungetaka Mungu atembee? Je, miguu yako iko imeloa maji?
You want to see the demonstration of the power of God. Are your feet wet?
Je, ungetaka kuona dhihirisho za nguvu za Mungu? Je, miguu yako imeloa maji?
Their feet are to be wet before God cut off the river from flowing.
Je, miguu yako imeloa maji kabla Mungu aweze kusimamisha mto ukaweze kufurika ama kwenda?
Wet feet in this scenario shows the faith that the priests had.
Na hiyo katika hali hii ni kuonyesha kwamba tunaona imani ambao wale makuhani walikuwa nayo wakati huo.
Do you have a wet feet?
Je, uko na miguu ambayo imeloa maji?
Number two, because this one I've said, faith must be number one.
Jambo la pili, imani ndiyo jambo la kwanza.
Faith in God
Imani katika Mungu
can move mighty mountains.
inaweza kuondosha milima mikubwa.
Faith in God.
Imani katika Mungu.
We used to sing those songs. I don't know whether, Rhoda, you sing them.
Sijui kama bado Rodamu naimba hiyo wimbo.
Faith in God can move a mighty mountain. Faith in God can calm the troubled sea. Faith in God can make the bitter fountains. Faith will give the victory. Hallelujah.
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 Amen.
We need to have faith.
Lazima tuwe na imani.
And my dear brothers, sisters, faith comes by what? By singing. Faith comes by what?
Imani huja kwa kusikia.
Faith comes by what? By hearing.
Kusikia.
That is when faith germinates.
Na hapo ndivyo imani inakuwa.
And you can face any problem.
Na unapokumbana na shida yoyote, na Mungu atakuwa pamoja na wewe.
And God will be with you. Can somebody say amen?
Kila mtu aseme amen.
Faith in God.
Imani katika Mungu
It comes by hearing.
inakuja kwa kusikia.
I want to hear every day the word of God.
Leo unataka kusikia neno la Mungu kila wakati.
I have the word of God.
Kusikia neno la Mungu kila wakati.
I'm not bashful to carry the word of God.
Sio sina uoga kubeba neno la Mungu.
No, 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 no.
La hasha.
I'm not ashamed.
Siaibiki.
No, no, not at all. I want to chew this word
Ninataka kutafuna hili neno
because it germinates my faith.
mpaka ikaweze kukuza neno imani yangu.
Hallelujah.
Amen.
Number two,
Jambo la pili,
overcoming the impossible.
kuweza kushinda ambao ni jambo ambalo ni ngumu.
We want to overcome the impossible.
Tunataka kuyashinda yale ambayo ni magumu.
Overcoming the impossible.
Kushinda yaliyo ngumu ama ambayo ni ngumu.
Jordan was there.
Yordani ilikuwepo
Physically, it was uncrossable.
katika asili yote, ilikuwa ni mto ambao huwezi kuvukika.
Physically, it was uncrossable.
Kwa katika hali ya kiasili hauwezi kuvuka, ilikuwa imefurika hata katika ukingoni.
It was flooded even to the banks. But that's the time that God spoke with Joshua.
Lakini huo ndio wakati wa hapo ndipo Mungu akanena na Yoshua,
Tell them to cross over.
akamwambia waambie wavuke ng'ambo ile ingine.
Physically, mentally, it is impossible.
Katika hali ya halisi na hata katika kuwaza ilikuwa ni vigumu.
God always chooses a time that is very hard.
Mungu huwa anatafuta na anachagua wakati ambao ni mgumu sana.
He gives the opportunity so that he may be seen and all the glory may go to the Father.
na anafanya hiyo nafasi ipatikane, ndiposa nafasi kitu ambacho atakapotenda utukufu wote ukamwendee yeye.
He allows the maximum difficulties
Anaweza kuachilia ule ugumu mkuu,
so that he may demonstrate his mighty power.
ndiposa akaweza kudhihirisha nguvu zake kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, when you are naive and you are playing mahali ambapo chura zinatembea, I mean, you cannot experience anything.
Mambo ambayo unapitia pita mahali hapo pa chini chini, huwezi kungurana na hayo mambo, huwezi.
You cannot. No, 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 no.
La hasha.
God allows things to grow worse.
Mungu huanga anaruhusu mambo magumu makali yafanyike,
And that's the time he allows so that the manifestation of his power may be seen.
na hapo ndipo anaachilia, ndipo sasa aweze kudhihirisha nguvu za uwezo wake,
Overcoming the impossible.
kuweza kushinda ambao ni mambo ni magumu.
We are crossing over, going to 2026.
Tunavuka 2026.
I want to have the faith.
Nataka niwe na imani,
I want to have the presence of God.
nataka kuwa na uwepo wa Mungu,
I want to believe God for the impossible things.
nataka kumwamini Mungu kwa mambo yasiyowezekana.
Those of us that were here on the Christmas day, I said I've just come from Moyale, Moyale, Moyale,
Wale ambao walikuwa hapa katika siku ya Krismasi, nilikuwa nimetoka kule
Moyale.
Moyale,
And there they are saying, Jesu Gofta.
kule wanasema Yesu Gofta,
Jesu Ngofta.
Yesu Gofta,
That is, Jesus is what? Those of us that were here, Jesus? Eh? Jesus is Lord.
na kwamba Yesu Gofta, Yesu ni Bwana.
Jesu Ngofta. Those people that are there, they do not want to say Jesus is Lord.
Wao wataki kusema Yesu ni Bwana,
They always say Jesus is a prophet.
wanasema Yesu ni nabii.
But there, they are saying Jesu Ngofta.
Pale Yesu Gofta, Yesu ni Bwana.
Na Wakamba wanaweza kusema vizuri Ngofta. Hiyo ni vizuri sana, Ngofta.
Gofta.
Sio kofta, Ngofta.
Gofta. Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And they are saying Agona Guta too.
Bona gutatu.
That is praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Agona Guta tu.
Amen.
Amen. Na nyinyi semeni Agona Guta tu.
Amen.
Ati naenda kwa matatu. Hapana, Agona.
Agona buta.
Listen, in Moyale,
Nisikize. Pale Moyale.
we do not want to make crusade only here in Uhuru Park.
Hataki kufanya crusade hapa tu Uhuru Park peke yake, la hasha.
No, no, no. Enough is enough.
Yatosha.
Even Jesus told them, these people have heard.
Hata Yesu akawaambia, hawa watu wamesikia, twende ng'ambo ile ingine.
Let's go to the other side. Church of Dandora.
Watu wa kanisa la Dandora, mwaka ujao, Mungu akipenda,
Next year, God willing, a big mega crusade ambayo inaitwa Ngoja Nikuambie.
ngoja nikuambie, kutakuwa na crusade kubwa sana
In Moyale.
kule Moyale.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
We want to believe God for great things.
Tunataka kumwamini Mungu kwa mambo makubwa.
Faith will enable you to do great things.
Ni ambayo itakufanya, imani itakusababisha ukafanya mambo makubwa.
In the eye of the people is impossible.
Kwa macho ya mwanadamu ni vigumu,
It is impossible.
ni ngumu, lakini tunataka kuambia
But I want to tell us, it is possible with our God.
inawezekana na Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So overcoming the impossible.
Kuweza kushinda iliyo isiyowezekana.
There was a young girl,
Kulikuwa na msichana
and she was being taught English.
na alikuwa anafunzwa Kiingereza,
And those guys, they always say, we are so much overwhelmed with the Western ideology.
na watu walikuwa wanasema kwamba huwa tunatishika na ile hali ya mawazo ya kizungu.
Yeah, Kizungu. But this lady who was teaching her English,
Huyo mama alikuwa anapomfundisha yule msichana,
she was so kind to her.
alikuwa mwepesi kwake,
She was so humble, down to earth.
alikuwa mnyenyekevu kwake,
And Her action spoke a lot of things to this young girl.
Na matendo yake yaliweza kunena mambo mengi kwa huyu msichana mdogo.
And this young girl could pose some questions here and there.
Huyu msichana mdogo angeuliza tu maswali hapa na pale,
And then she could answer.
na hata pia angejibiwa.
It was illegal for her to tell her about Jesus.
Ilikuwa ni nadra na ama ni tisho asije akamwambia kuhusu Yesu.
But things went on.
Lakini mambo yaliendelea,
And this young girl
na huyu msichana
changed her perception,
akabadilisha mawazo yake,
changed the mannerism in the way she was acting even to the workers.
akabadilisha hali yake hata vile alivyokuwa anakaa na wale wafanyikazi wengine.
They had a lot of reputation, good reputation, rich. The house is big and many other things.
Kulikuwa na hali pona sifa nyingi mahali pale,
And they had a lot of houses. They were rich.
walikuwa na manyumba na utajiri mwingi.
But then this lady, the lady that was teaching this young girl in the house,
Huyu mama ambaye alikuwa anafundisha huyu msichana mdogo
told her, you can make your own decisions.
akamweleza, unaweza kufanya uamuzi wako mwenyewe.
Because this girl said, what can I do? I've now seen the difference.
Na akasema kwamba nitafanyaje, na sasa nimeona utofauti.
I want to change myself, but I cannot do it by my own.
Ninataka kufanya kubadilisha, lakini siwezi kufanya peke yangu.
And so there was another lady who was a Christian.
Basi kukawa na msichana mwingine ambaye ni Mkristo,
This teacher who was teaching her introduced her to this other lady,
na huyu mama ambaye alikuwa anafundisha huyu msichana akamjulisha kwa yule msichana mwingine
secret Christians.
wa Ukristo wa siri,
And she was prayed for.
na akaombewa
And she got saved.
na akaokoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now that was the beginning of problems.
Na hapo ndipo shida ilianza.
They saw the way she was behaving.
Wakaanza kuona utofauti wake.
She had an Arabic Bible,
Alikuwa na Biblia ya Kiarabu,
and she had hidden it so, so much.
alikuwa ameificha sana sana,
And she could read it only at night.
na alikuwa anaisoma usiku peke yake.
And the father and the mother were so much concerned.
Baba na mama wakawa wanahusika sana,
They didn't know what had changed her.
hawakujua ni nini ilifanya badiliko hili lifanyike.
But then they used one of the workers
Wakazungumza na mfanyikazi
to spy on her.
aweze kuchunguza huyu msichana.
And this particular night, that worker just entered into the house.
Na huyu siku moja, usiku moja, huyu mfanyikazi akaingia katika chumba ya yule msichana.
And there she was, and the Bible was there.
Basi ndio yule pale na Biblia yake ilikuwa pale.
And she said, hey, you are reading a good book. Which book is this?
Akamuuliza, haya kwembe unasoma kitabu kizuri hivi, ni kitabu gani hichi?
And she showed her, and she said, please keep quiet.
Akamuonyesha na akamwambia na unyamaze.
But then the word went, and it reached the parents.
Na ujumbe ule ukafikia wazazi.
To make the long story short,
Kufupisha ule ujumbe wa habari,
she was caught. She was taken into prison.
akashikwa akapelekwa korokoroni.
And as they were delving on how to solve this issue,
Basi walipokuwa wanafanya wajadiliana vile watafanya haya mambo,
they reached to a conclusion of saying
wakafikia kimo cha kwamba
she must face fire.
ni lazima aweze kukutana na moto.
And this lady was not astonished.
Huyu msichana hakutishika,
She was lying in a very cold place.
alikuwa analala mahali ambapo ni baridi sana,
But that night, the room was warm.
lakini usiku huo
A day before she was given her death sentence.
basi, kabla siku ile ambazo atakapokuuawa, basi kukawa kunawekwa joto nyingi.
Let me tell us,
Wacha niseme, wacha tuambie,
they poured a lot of petrol and many other things.
wakaweza kumwaga mapetroli sana katika ile chumba,
And her hands were,
na mikono yake ikawa imefungwa nyuma,
And she was told to kneel down.
Akaambiwa apige magoti chini.
And she knelt down.
Akapiga magoti,
That area was packed with oil.
na mahali pale ambao amepiga magoti kulikuwa kumewekwa mafuta na petroli.
The last minute, one of the gentlemen went and told us her, are you willing to change your mind?
Na basi akaenda mmoja akaenda akamuuliza, ungetaka kubadilisha nia yako?
She said,
Akasema,
I have forgiven the people who are doing this,
nimewasamehe wale ambao wanafanya hivi,
but I am sorry to tell you,
lakini nasema kwamba nasikitika kuambia
nasikitika kuambia, that I cannot leave my Jesus.
kwamba mimi siwezi muacha Yesu wangu.
I've forgiven you.
Nimewasamehe, kila kitu iko sawa, lakini
Everything is all right. But I cannot deny Jesus.
siwezi mkana Yesu wangu.
So they took
Wakamchukua,
the fire, they lit the place.
wakawasha moto pale,
And she had the flames coming
akasikia ule moto unapara
and circling her.
ikimzunguka,
And she said, Lord Jesus, many have died this death.
na akasema, Bwana Yesu, wengi wamekufa kifo hichi, leo
Today, save me from this,
niokoe kutoka kwa hii.
so that they may know who you are.
Ndiposa wakafahamu na kujua wewe ni nani.
At that moment, the ropes, whatever had tied her,
Wakati yule yule ile kamba ambazo zilikuwa zimemfunga zikakatika,
it just broke. She stood in the fire.
akasimama kati ya moto
Here in Saudi Arabia, Riyadh,
hapa Riyadh, Saudi Arabia,
she stood in the fire.
akasimama kati ya moto.
I want to tell us, church, it is not only Shadrach, Meshach, and Abednego.
Nataka niwaambie hivi kanisa, si Shadrach, Meshach na Abednego peke yao, la asha,
No, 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 no. We also have somebody here.
kunaye mtu hapo, msichana
Just a lady. She walked in the fire.
alitembea ndaa kati ya moto.
You people, you know that our God is a consuming fire.
Unafahamu kwamba Mungu wetu ni moto ulao.
The fire of this world can do absolutely nothing.
Moto wa ulimwengu huu haiwezi kufanya chochote
When our God has circulated you and surrounded you with the divine fire,
wakati Mungu amekuzunguka na moto wa kiungu.
no fire, no any other fire can penetrate into your life.
Hakuna moto, hakuna moto mwingine yeyote inaweza kupenya katika maisha yako.
When God has stepped in the scene,
Wakati Mungu ameingia kati pale pale, imetosha.
it is enough. That young girl walked
Yule msichana mdogo akatembea nje ya ule moto akimshukuru Mungu.
outside the fire, thanking God. The soldiers were amazed.
Wale maaskari wakashangaa,
They were perplexed. They were astonished. They didn't know what to say.
wakachanganyikiwa, hawajui wakaseme nini.
This lady was walking majestically,
Huyu msichana alikuwa anatembea wima akiwa amejawa na nguvu za Mungu.
full of the power of God. Hallelujah!
Haleluya!
That is what our God can do.
Hivyo ndivyo Mungu wetu anaweza kufanya.
Faith in God.
Imani katika Mungu, imani katika Mungu, imani katika Mungu
Faith in God. Faith in God. It works, it works, it works, it works.
inafanya, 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 inafanya.
It works. Hallelujah.
Haleluya!
We are going to cross over to 2026.
Tunavuka mwaka wa 26.
And I'm saying, God,
Nasema Mungu,
allow me to stage Moyale for Jesus Crusade.
ninataka niweke iwe crusade kubwa pale katika Moyale.
I want them to be saved.
Ningetaka waokoke.
If need be, we'll cross over to Ethiopia.
Ningetoa pia tungeweza tuvuke mpaka nchi ya Ethiopia.
Even this time I went up to Ethiopia.
Hata nilivuka nikaenda Ethiopia.
Let me tell us,
Acha niwaambie na tuambie,
God is after his people. There are so many who are still in total darkness.
Mungu, kuna watu Mungu wanataka kufikia watu wake kwa ajili kuna wengi ambao wako katika giza.
Faith-driven action,
Basi imani ambayo inavutisha matendo inatenda kazi, inaweza kufanya kazi katika maisha yako.
it can take place. It can take place even in your life. Faith-driven action.
Imani inayotendeza kazi.
My brother, my sister, do not just relax.
Ndugu dada, usikae tu.
That you came from bondage.
Unapotoka katika utumwa,
That you came from bondage, ya kwamba ulitoka utumwani.
ulipotoka utumwani,
It does not mean that you should sit down.
usikae tu kitako.
You are just saying, praise the God, praise the God, praise the God.
Unasema tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
No, no, no.
La asha,
We need to go not higher.
usije ukachoka.
We want to go higher.
Tunataka tuende juu, tunataka tuende juu kwa Mungu, tunataka tuende juu na Mungu, na Mungu atakuwezesha.
We want to go higher with God. We want to go higher with God. God is going to enable you. What is happening in Afghanistan?
Yale yanafanyika pale Afghanistan,
What is happening in Riyadh, Saudi Arabia?
pale inafanyika Riyadh, Saudi Arabia,
What is happening in Jordan?
pale inafanyika pale Jordan,
What is happening in Turkey?
pale inafanyika pale Turkey.
In Oman?
Amen.
It is unbelievable.
Ni jambo ambalo huwezi aminika, huwezi kufikia mambo unajua.
It surpasses what you know. God is at work
Mungu anafanya kazi katika Middle East,
in Middle East, in the Arabic world.
katika ulimwengu wa Kiarabu.
God is at work.
Mungu anatenda kazi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't just be idle.
Usikae tu, la hasha.
No, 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 no. We want to take a very big team.
Tunataka tuchukue kundi kubwa, kundi kubwa, kundi kubwa.
A very big team. A very big team. We want to go to Moyale.
Tunataka tuelekee pale Moyale.
Start praying Moyale for Jesus.
Anza kuombea Moyale for Jesus, Moyale for Jesus, Moyale for Jesus, Moyale for Jesus.
Moyale for Jesus. Moyale for Jesus. Moyale for Jesus. And God will do exploits.
Na Mungu atatenda makuu.
I want to stop there.
Ningetaka nitamatishie hapo.
As we are crossing over to 2026,
Tunapovuka mwaka wa 2026, imani
faith, let it be so real in us.
iwe rahisi ndani yetu.
Faith.
Imani,
Let me tell you, the place is so dry.
mahali pale ni pakavu sana, mahali pale ni pakavu.
The place is so dry. But when we arrived in Isiolo, it rained.
Wakati tulifika Isiolo kulinyesha.
When we entered into Moyale,
Tulipoingia Moyale, mama, ikanyesha, ikanyesha, ikanyesha.
Mama, it rained. It rained. It rained. And I said, this is God.
Na tukasema huyu ni Mungu, na nampa Mungu utukufu wote.
And I give him all the glory. It was just a picture of the rain, the spiritual rain that is going to take place.
Ilikuwa ni mfano ambayo ni mvua ya kiroho ambayo itafanyika mahali pale.
Some people are saying, oh, well, next year, I don't want to be fat. Ati hiyo ndio nini ambayo nasema resolution. Resolution ya kwamba ati I don't want to be fat next year. What is that? You are joking. Ati I don't want to be fat next year. That is a resolution.
Hiyo ni resolution yako.
Come on now, church.
Kanisa,
Let us mean business.
wacha tumaanishe,
We want to see, we want to harvest souls
tunataka tuvune mioyo
to the glory and honor of the Father.
kwa utukufu wake Mungu.
Hallelujah!
Haleluya!
Let's all be upstanding.
Hebu tusimame kwa miguu yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Hallelujah.
Amen.
To Moses,
Kwa Musa
he was told, stand still.
anaambiwa simama wima.
Generation of Joshua,
Katika kizazi cha Yoshua, songa mbele, songa mbele.
move on. Move on. Tell your neighbor, neighbor, move on.
Ambia jirani yako songa mbele.
Generation of Joshua, move on.
Kizazi cha Joshua, songa mbele.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante mfalme wa falme.
Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. I know, and I thank God also for the rain.
Ninajua, nashukuru Mungu kwa ajili ya mvua.
This is a sign of a spiritual breakthrough.
Hiyo ni kwamba ni dhihirisho ya upenyo wa kiroho.
Hallelujah.
Amen.
God is going to manifest himself in a mighty way.
Mungu atajidhihirisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are here, my sister, my brother, and you want to say, I need another touch.
Uko hapa dada yangu, ndugu yangu, na ungetaka kusema Ningetaka uguso tena.
I'm not satisfied by being just saved.
Mimi sijatosheka tu na kuokoka.
I want to be used of God.
Ningetaka nitumiwe na Mungu.
There is a reason as to why God saved me.
Niko na sababu ya Mungu kuniokoa.
I am just but nobody.
Mimi ni kitu, lakini Mungu amenifanya kitu.
But God can make you somebody. You can be a great tool.
Unaweza kufanya chombo kikuu.
You want us to commit you before the Lord.
Tungetaka kukukabidhi mbele za Bwana.
I am not going to ask you to come.
Tungetaka kuuliza usonge hapa mbele.
I am not going to ask you to come.
Sijakuuliza usonge mbele.
But I just want you
Ningetaka kuuliza unyoshe mkono wako mahali ulipo.
to raise up your hand. You are saying, God,
Useme, Mungu
equip me
nivike,
so that I may be an instrument
nipate niwe chombo ambayo itaenda kufanya kazi tunapovuka ng'ambo ile ingine.
that is going to work when we cross over. Hallelujah.
Nyosha mkono wako juu.
Just raise up your hand wherever you are.
Nyosha mkono wako juu iwapo unahitaji hilo ombi.
Thank you. Thank you.
Asante.
We want to commit ourselves before the Lord.
Tunataka kujikabidhi mbele za Mungu.
Just raise up your hand.
Nyosha mikono yetu mbele za Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want. Hallelujah.
Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Pastor,
Thank you, Lord.
touch me once more.
Thank you. Touch me once more. Niguse.
Hallelujah.
Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more. Touch me.
Touch me once more.
Once more. Oh, touch me.
Touch me Once more.
Once more. Oh, touch me, Lord.
Touch me
Once more.
Once more, Touch me
Touch me, Lord. Touch me, Lord.
Once more.
Niguse, niguse, uniguze, niguze tena, oh, niguze tena Bwana, uniguze, uniguze Bwana, sema niguze, niguze, uniguze, uniguze Bwana, niguze, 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 oh, niguze, niguze, uniguze, Bwana.
Kama unamwambia Bwana, as I cross over to the next year, I need another touch in my life. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. If you need another touch, take another step and come forward. Kuja hapa mbele tukuombee, that you may receive another touch from the Lord. Tukuje mbele, kuja mbele. Wote ambao tumeinua mikono, just come forward. We pray for you. We want to commit you before the Lord. Tukuje, tukuje, tukuje wote ambao tumeinua mikono, so that we may pray together. Just come, just come, just come before the Lord. You need another touch from the Lord. Come forward, come forward. Receive another touch. Come and receive another touch. Come and receive more grace. Come and receive power.
Uniguze
Come and receive whatever you need in your life You may go forward.
tena, Niguse
Tukuje, tukuje wote ambao tumeinua mkono. Kama umeinua mkono, kuja, kuja hapa mbele tukuombee, that you may receive another touch from the Lord, that you may receive another touch from the Lord in the name of Jesus.
tena Bwana, niguse, niguse tena. Oh, touch me once more.
Songa mbele, tusonge mbele kwa sababu ya
Touch me once more.
Come forward, come forward, come forward. Kama umeinua mkono kule nyuma, kuna watu wameinua mkono, kuja mbele, that you may receive another touch from God.
Touch once more, Lord. Touch me once more.
God is faithful. He is going to give you power.
Touch me
He's going to give you grace. Whatever you need, that you may be effective in the work of God, in evangelism, in the ministry.
once more. Touch me once more, Lord.
The Lord is going to fill you in the name of Jesus.
Oh, touch me once more. Touch me, Lord. Touch me, Lord. Oh, touch me, Lord. Touch me, Lord. I am ready for you, Lord. I am ready for you, Lord. Touch me, touch me, touch me, Jesus. Touch me, Lord. Touch me, Lord.
Inua mikono yako mbele za Bwana. I will ask the elders to pray for us, for each and every one of us. Tuwawekelee mkono kwa jina la Yesu. I release another touch upon your life. May you receive grace to serve the Lord in the name of Jesus. Whatever you need, if it is confidence, kama ni ujasiri unataka, tunaachilia ujasiri kwa jina la Yesu. If it is wisdom to serve the Lord, receive in the name of Jesus. I release another touch, another touch upon your life, another touch upon your life. Receive in the name of Jesus. Receive right now by the power of God. In the name of Jesus, I release another touch upon your life. I release grace upon your life. I release wisdom upon your life. May you receive today another touch from the Lord in the name of Jesus. As you cross over this year, next year will not be the same to you in the name of Jesus. I release grace upon you in Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, King of Glory. I release another touch in your life. Naachilia katika jina la Yesu. Pokea uguzo, pokea guzo, achilia naachilia katika maisha yako kile ambacho kilikuzuia mwaka huu. Tunapoingia mwaka mpya, hakitakuzuia tena. Receive in the name of Jesus. Receive the power of God. Receive the grace of God. Receive the favor of God. Whatever has been withheld in your life, nafungua njia hizo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Receive in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, King of Glory. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Sema hivi: Baba, nakuja kwako katika jina la Yesu, ninakuomba unisamehe dhambi zangu.
Oh, Father, Lord, we bless you, King of Glory. Niguze tena,
Niguse.
niguze, niguze,
Niguse tena, niguze
Kama kuna mwingine angependa kuokoka ukiwa hapa mbele. Amen. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu siku ya leo. Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Nakuja kwako Yesu, nipokee Bwana wangu, maana nimetubu siku ya leo.
Nakuja kwako Yesu, nipokee Bwana, maana nimetubu.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi, naomba utembee nami.
Ninaomba utembee na mimi. Asante Baba, maana
Asante
Fire, fire fall on me,
umeniokoa. Kataa shetani na mambo yake yote.
Nakataa
like the
Siku ya leo
mambo yake
day of Pentecost.
ninamkana shetani, naomba unipokee.
Nimekana
Fire fall on me, like the day of Pentecost.
Katika jina lako Yesu ninaomba.
Fire fall on me.
Kabidhi kijana huyu mikononi mwako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Fire, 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 fire fall on me.
Kimbilio la wanyonge ni wewe Bwana. Upatie nguvu atembee katika njia zako.
Fire, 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 fire fall on me.
Wewe utakase katika jina la
Like the day of Pentecost. Fire fall on me. Like the day of Pentecost. Fire fall on me.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama tumekuja mbele zako siku ya leo.
Yes, Lord. We thank you, Lord.
Wajoli wako wamekuja kwako, uwapatie nguvu upya.
We give you glory.
Mungu, ni wewe una uwezo na mamlaka. Wewe ndio unatuweza kuwawezesha kutembea kwa njia zako.
Asante Bwana.
Ni ombi langu ukawaguze tena, ukawapatie nguvu ya kutenda kazi yako, nguvu ya kusoma neno lako, nguvu ya kuomba.
Asante Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mfalme wa ajabu, ni wewe utawawezesha siku ya leo.
Yes, Jesus.
Mungu wetu, ninawakabidhi mikononi mwako.
Yes.
Kuna wengine wamekuja mbele hapa ni wagonjwa, hawajiwezi katika mili zao.
Let another touch.
Bwana, kutana na haja ya kila mmoja wao.
Oh, Jesus.
Ninaomba ukawaponye, ukawaguze tena, na neno lako likakomee ndani yao.
Katika katika katika
Sifa na utukufu zikakurudie.
Yes, Lord.
Asante Mfalme, tukianza mwaka huu tunajikabidhi mikononi mwako.
Yes.
Uwawezeshe, uwapatie nguvu, watembee pamoja na wewe kadiri ya neno lako, na sifa na utukufu zikurudie.
In the name of Jesus.
Asante Bwana, watakaporudi nyumbani kwao uwapatie nguvu. Kuna wale Bwana wamekuwa na upweke, wamekuwa hawana chochote.
Yes. Yes, Lord.
Bwana, ukawakamilishe katika njia yako.
Yes, Lord. Asante.
Wewe ndio una uwezo na mamlaka.
Yes.
Asante maana tumeomba tukiamini ya kwamba umesikia na utatenda sawasawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes, Lord.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante.
Amen. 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 Amen.
Unaweza kwenda pale, endeni pale kwa
Asante.
Like the day of
Asante.
Asante Bwana.
Asante.
Pentecost.
Hawa wawili wameokoka. Hebu tumshangilie Bwana. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
What a good day. Bwana asifiwe.
Amen.
We have been blessed na tunashukuru. And this time tunataka tu.